Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye wanangu na Ricardo Momo. Momo, tuko vizuri?
Ali, mbona una mic nyingi?
Nimewashikia vijana wangu
Ipi mashikia jina lako? Mbona nini Ali sasa hivi unafanya kazi sehemu nyingi.
wote. Mimi nafanya kazi Jembe Sport.
500,000, 500,000, 500,000, 500,000, 500,000. Milioni 2 mshahara.
Kwa hiyo ndio sababu unataka kunipa hela mafuta.
Sitaki kwa mafuta. Natakiwa sheria. Mimi juzi nimefanya interview na mtu kanipa 50,000 ya mafuta na nyinyi mtoe 50,000 ya mafuta.
Sisi hatuna hela, tunaomba Mungu.
Yes, tunakupeni hapo kwenye material hapo.
Tunaomba Mungu.
Maki hapo nakupa material ya laki ambayo kuna milioni na kutafutia milioni 2 kila mwisho wa mwezi unapata kupitia maneno tu.
Ricardo, jana tumeona mchezo Simba dhidi ya Geita Gold. Ziara yao ya kanda ziwa wamerejea na pointi 10, wakiwa wamepoteza pointi 2 katika mchezo dhidi ya Azam FC. Namna Simba walivyoiona wanarejea kwa ajili sasa ya mashindano ya kimataifa. Babacar Sarr ameibuka shujaa katika mchezo dhidi ya Geita Gold. Unazungumzia performance ya Simba, lakini pia unamzungumziaje Babacar Sarr?
Performance nzuri lakini sio ya ubora kama tuliozoea kwa miaka minne nyuma. Kuna timu kuwa nzuri afu kuna timu kuwa bora, vitu vitu tofauti. Kwa Simba ni timu nzuri na ndio maana wapo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mataji yote takriban matatu, Champions League, Premier League pamoja na FA. Lakini ubora bado wana suasua kwa sababu hata wale ambao walioingiza katika sajili mpya bado hawajaonesha performance kama za wale ambao waliotoka. Shamba mzuri. Kwa hiyo na timu siku zote ili iweze kuwa na performance bora zaidi na iweze kuwa timu bora zaidi, lazima wachezaji ambao wanakuja na waliokuwepo nguvu hiyo moja, form zao ziwe za ubora zaidi. Kwa hiyo ukiangalia Sarr bado hajitafuta, hata kama kafunga goli jana bado. Sababu mchezaji ukiona leo anacheza vizuri, baada hapo anapokaa mechi tatu anacheza vizuri, huo ni mtihani pia. Kwa sababu hata ukiangalia wale ambao watu wanatolea jicho la kusema kwamba waachwe, ndio hao bado wanaendelea kuibeba timu. Sababu sasa hivi Simba tunatamani kuona kwamba Chama anamwambia bana thank you. Lakini utampaje thank you ikiwa huyo Chama ndio kuna baadhi ya game ngumu yeye ndio anakubeba. Kwa hiyo bado timu inajitafuta, lakini kupata pointi 10, kuwa nafasi ya pili si jambo geni kwa ligi yetu. Kwa sababu ukiwa na timu nzuri tu unaweza ku maintain vizuri, lakini unapokosa kuwa na timu bora afu mwenzio akana timu bora zaidi, kuwa bingwa sana jambo lingine, sababu ubingwa unaamuliwa na timu kuwa bora, sio timu kuwa nzuri peke yake. Kwa hiyo ni timu nzuri, ubora umepungua kidogo, ndio hivyo tu.
Tumemwona Cobra bado anaendelea kujitafuta, lakini Jobe kama kajipata vile.
Yaani kuna kujipata, manake ni unajua mchezaji hususan striker au kiungo ama center half au goalkeeper, wa confidence inaongezeka kutokana na kufunga magoli, si ndio? Sio kuperform tu vizuri, kufunga magoli au kuwepo katika kushiriki kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo ukimwangalia Jobe toka alivyokuja mechi ya kwanza tu kwenye kombe la FA kafunga goli. Akaja kwenye ligi pia akafunga goli. Juzi na Azam kasababisha magoli. Kwa hiyo jinsi unavyokuwepo katika matokeo muhimu ukiwa kama striker inazidi kukujengea ile hali ya kujiamini zaidi. Na wachezaji tuko wako tofauti. Kuna mwingine anaweza kwamba akaja hapo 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 akaingia kwenye mfumo. Mwingine ana take time. Mwingine mpaka acheze muda mrefu, na maana anashiriki katika matukio, unajua. Mwingine mpaka azoee, yani amzoee Chama kambini, amzoee siu Miquissone, amzoee, yani unajua ile mtu azoeane nao watu ndio anaweza kucheza huo mpira. Sasa ukimcheki Jobe, inawezekana akawa ni mchezaji ambaye matukio aliyokutana nayo hapa kati wakati anaanza kucheza, kufunga magoli mawili, kusababisha magoli, shaba mzuri, yamemjengea confidence ya kujiamini haraka kuliko mwenzie Cobra. Cobra ukimtazama unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye bado anaendelea kujitafuta. Yaani hata ukimwangalia body language yake, unaona kabisa ni mtu bado mazingira yanamtatiza. Licha kafunga, lakini angalia kafungaje ile goli. Magoli sio aliyofunga. Ni apige kule babu wa mtu imo kambani. Yaani hata mwenyewe hakuamini kama ni goli. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatakiwa take time. Yaani huwezi kuwa doubt kwa kipindi kichache sana ukasema mzuri ama mbovu. Ila tu tunachoangalia touch, jinsi anavyochukua nafasi, sprints, wanaonesha na sifa hizo, nguvu anayo, anapambana vizuri, ana touch nzuri. Sasa kuhusu kuwa mbora au kuwa na form bora si jambo la siku moja siku mbili. Sasa kwa bahati mbaya wamekuja kipindi ambacho kipindi hichi akiwasubiri mpaka wa wakae sawa, sababu hichi kipindi ndio kipindi ambacho ligi zinakuwa kasi zaidi. Bingwa anataka kuwa bingwa, top 4 atakuwa top 4, asiyeshuka hataki kushuka. FA anataka kuchukua FA. Maana inavyokwenda hivyo, yani kila mtu, yani kipindi ambacho sasa ile kasi ya kipindi haikusubiri wewe mpaka ujitafute. Kwa wakati wewe usijitafute mwezi, maana yake tukupe mwezi ama miezi miwili, ligi ishaisha hiyo. Kwa kama tena timu inatafuta sasa striker mwingine, ni rahisi kukukata kwa sababu hujapa kile ambacho taraji. Lakini mtu ingekuwa kidogo dirisha kubwa at least. Si ligi labda itaanza mwezi wa 8, tutakuvumilia wa 8 mpaka 9. Wa 9 mpaka 10. Unaibukia muungano huko, wewe bwana unaibukia bwana kwa jamaa striker, ushafahamu mzuri. Lakini ikiwa dirisha dogo mara nyingi unatakiwa mchezaji anayekuja si haraka zaidi awe ameingia. Yaani amechelewa sana basi mwezi, kama ilivyokuwa Musonda kipindi kile kwenda kuja Yanga. Alichelewa sana mwezi, baada hapo akaunga. Lakini tena kikata miezi miwili mitatu mpaka minne, huo ni mtihani sana. Kwa ndio hivyo nafikiri labda tuwape muda, na inategemea ule muda wenyewe mkataba wao walipewa miaka mingapi. Kama miaka miwili sawa, haina shida. Kama miezi 6 basi naweza nikasema shughuli yao inaweza ikaishia pale. Kama wataendelea kuwa na form kama hizi za tia ntoe, tia, maana kuna form zingine tia ntoe, tia, maana mwenzao mpaka sasa hivi gari bado halijawaka. Hawa bado tia ntoe, leo kama muogo vile, leo tap imo, kesho tunaomba dua, kesho kutwa mchezaji mzuri, kesho kutwa na mashaka, inakuwa bado kidogo mtihani.
Benchika tunaona kuna nyakati anaanza na Ayubu, kuna nyakati anaanza na Manula. Nini unakiona ni kama anataka kuirudisha fomu ya Aishi Manula kwa zile rekodi ambazo amezikuta pale Simba?
Yani si unajua ukiwa na magolikipa wazuri ni kitu cha kawaida hicho. Lakini sasa nategemea kwa sababu ishakuwa nakumbuka Barcelona walimsajili Ter Stegen pamoja na Bravo ambaye alikuwa na Man City. Bravo akanadaka kwenye La Liga, Stegen akanadaka kwenye Champions League pamoja na nini na Copa del Rey. Lakini huyu 38 ukijumlisha mechi za huku za Stegen Champions League mpaka finali 13. Si ndio? Kombe la Mfalme ambao ukifika finali yani amfikiwi mwenye mechi 38. Mechi zinakuwa chache. Lakini bado still goalkeeper anapenda kudaka michezo yote. Yani keeper anachopenda yeye kudaka mechi zote adake, Champions League adake, La Liga adake. Shafa mzuri. Kwa hiyo ni rotation mara nyingi waga ni mtihani kwa goalkeeper. Sasa lakini kama mwalimu unapokuwa na machaguo yote matatu tofauti bora, kuna raha yake. Shafa mzuri, yani una enjoy kwamba leo nampanga huyu kwa sababu atanipa kitu kilicho bora, kesho nampanga huyu atanipa kitu kilicho bora. Kwa hiyo sidhani kwamba labda anampanga ili kurejesha kiwango cha Aishi Manula, kwa sababu Manula ukiangalia AFCON kadaka yeye, si ndio? Toka arudi nafikiri alicheza mechi moja tu ya Simba alifunga goli 5 na Yanga, lakini baada hapo alirudi kwenye nafasi nzuri ya national team na amedaka na amekuwa ameingia kwenye save nyingi za national team. Kurudi huku jana kupangwa yeye haimaanishi kwamba labda mwalimu anataka kumpanga imadi amrudishe kwenye nafasi yake, kwa sababu kuna magolikipa bora wako watatu, kwa sababu Ali Salim naye tumeona mchango wake aliofanya. Huyu nani huyu Mwarabu huyu Ayub tumeona mchango wake aliofanya, na Manula tunaujua ubora wake aliokuwepo nao. Kwa hiyo ukiamua leo nampanga Manula, kesho mpangi, ni chaguo sahihi tu, kwa sababu una magolikipa bora ambao kwa sasa hivi, unajua mwanzo ilikuwa kuna Manula na wenzie kwa mbingu na ardhi, si ndio? Lakini sasa hivi Manula na Ayub hauoni mbingu na ardhi. Yaani kama mistake anayofanya Ayubu ni mistake za kimpira tu. Siwezi kusema kwamba bana Manula kamwacha mbali Ayubu. Ni same level, kwa sababu tumeona hapa Ayubu jinsi alivyoiokoa Simba wakati Manula hayupo. Kaiokoa magoli ambayo ni yani kama ungesema kwamba sio Ayubu, sema mechi Simba alikuwa atoki. Mfano ya Wydad ile uliona, sema nzuri kule kwao kadaka paka penalty. Kwa maana ni kipa mwenye ubora zaidi. Kwa hiyo ukiona leo anapangwa Manula, kesho anapangwa Ayubu, sio kitu cha ajabu. Yaani ni ninasema quality yao, yaani wako sahihi. Huyu kesho kwanza, kesho apumzike, acheze mwingine. Lakini ukiangalia Ali, Manula naye kadaka muda mrefu sana. Kuna wakati pia mtu atakiwa ukubali ile mapumziko yako ili uendeleze kutunza nguvu zako. Kuna muda unajua unaweza kuwa na umri mdogo, lakini ikiwa unacheza kila msimu unacheza tu wewe, nguvu pia zinafanyaje? Lakini ukipata mapumziko kama haya, wewe unatakiwa ulinde ubora wako tu, itakufanya udake muda mrefu. Na magolikipa anaweza kufika mpaka miaka 50 juu anadaka. Mfano Buffon kastaafu juzi tu miaka 46. Lakini kwa na uwezo ukimwangalia ana nguvu kabisa ya kuendelea kuna nini. Kwa maana ukijitunza vizuri, ukikubali Kupangia program bana, leo utadaka au kesho huyu, wala usisikie vibaya. Muhimu wewe ubora wako tu kuutunza unapopewa game, hakikisha kwamba una perform katika ubora wa hali ya juu.
Kwa namna unavyotizama Simba ni wamefaulu kuhama Chamazi na kuelekea CCM Kirumba.
Sasa kuhusu kufaulu, kuto kufaulu, unajua kuna kuzungumzia football na kuzungumzia mambo ya nje ya mpira. Wamehamaje? Wamehama kutokana na taswira zao za nje ya mpira. Wamejiona kwamba hao hawana bahati na Chamazi. Kwa sababu gani? Wakiangalia mpinzani wake namba 1 ni Yanga, anatumia uwanja Chamazi. Na wenyewe wanajua mtu anayetumia uwanja Chamazi sengine labda kuna mambo kafanya labda Kiswahili mpaka wao wanapata wakati mgumu. Lakini tujiulize, wakati mgumu unaopata kutokana na nini? Huyo Yanga anayetumia Chamazi anapata matokeo mazuri kwa sababu gani? Hiyo kuna muda pia usipokubali madhaifu yako hutaweza kuendelea. Yanga sasa hivi bora, ndio maana Chamazi wanaotumia vizuri. Na wewe Simba sasa hivi umedrop kidogo. Kwa muda mwingine usiwaze fikra za nje ya kiwanja ukashindwa kupata fikra za ndani ambazo zingine zingekuboresha. Zinge tayari. Wala zingine zingekuboresha. Mfano, wangeamini kwamba sisi hatupati matokeo mazuri Chamazi kwa sababu timu yetu sio bora. Ingewafanya pia ingewafanya nao waandae timu iliyokuwa bora. Lakini ukiamini kwamba sisi hatupati matokeo mazuri kwa sababu sisi uwanja anatumia mtu fulani na mtu fulani atakuwa anafanya mambo fulani, maana yake wewe hauamini kwenye kuzidiwa, unaamini kwenye kuzidiwa mambo mengine ya Kiswahili. Kwa hiyo utachelewa kupata timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo wametoka pale wamekwenda Mwanza, si ndio? Bado ni hali ni ile ile tu, sababu walivyotoka mpaka kwenda Mwanza waliacha pointi 4. Wamekwenda Mwanza wamerudi, bado zile zile tu zitabaki pointi. Nishafahamu vizuri. Kwa hamna tofauti yote. Tofauti kwamba wenzao ni bora, wao wameshuka sasa hivi kwenye ubora. Basi, wala sio viwanja.
Momo, tuelekee kwa Young Africans. Story kubwa na kiu kubwa ya mashabiki wa Yanga ni kuona uwanja wa Kaunda Stadium unatengenezwa baada ya ofisi kuhamishwa pale. Tunasikia, tujasikia mwenyewe akizungumza Ghalib Saidi Mohamed GSM, lakini story ambazo zipo kwamba GSM amekubali kujenga uwanja wa kisasa Kaunda. Umecheza pale, unapajua vizuri na unajua vizuri Young Africans. Unaona GSM watafaulu kwenye ngoi?
Unajua mimi cha kwanza, unajua mimi katika matajiri ambao nawaheshimugi sana duniani, kwanza matajiri wa Kiarabu. Waarabu ni ismu yao hasa wanapenda kutumia pesa. Yaani baina wao na pesa ukaribu wao ni mdogo zaidi. Yaani anaga distance na pesa. Yaani Waarabu pesa ni uwaga wao hawaheshimu. Wanajua kuitafuta, wanajua kuitumia. Na ukitazama GSM, mambo mengi Yanga waliyazungumza na yamefanikiwa. Mfano Yanga walitaka mabadiliko, tumeona mabadiliko yamefanyika. Yanga kuna vitu vingi walivyozungumza Yanga ambavyo sasa hivi tumeviona. Vitu vingi walivyoahidi kwa Yanga ofisi zimerejea.
Ofisi zimerejea nyumbani.
Mambo mengi sana tumeona. Yaani hawakuishi katika siasa. Na naamini hiyo wamejifunza kutokana na wale unajua kuna wakati unaweza kujifunza mabaya na mazuri. Kuna mazuri mwenzio ukayaona ukachukua ukayaboresha, afu na mabaya yake yale ukasema haya yes alikosea hapa, mimi nitafanya hapa. Kwa mimi naamini mpaka ile kauli imetoka, sababu unataka uangalie kauli nani kazungumza. Mfano Ali, umekuja kwangu mimi unaambiwa baba akasema usiingie. Utakiangalia nani alisema baba, nani kasema baba usiingie? Akisema Sudesi, maana yake huu ni ujumbe wa kweli. Ushafahamu vizuri? Lakini akisema dada kazi, au dada huyu kutoka Miaushi, ndio? Kwa hiyo ile kauli utakiangalia imetoka kwenye midomo ya kina nani? Ile kauli imetoka kwenye midomo ya waajiriwa wa Young Africans Sports Club ambao wapo karibu zaidi na huyo Ghalib. Ushafahamu vizuri? Jamaa, kauli kutoka kwa mwajiriwa maana yake umeipata kutoka kwa uongozi wao mkubwa. Uongozi wao mkubwa ni nani? Kuna Arafati pale, makamu wa rais, afu na rais, si ndio, ambaye ni engineer. Sasa angalia uhusiano wa engineer na GSM ukoje uhusiano wao?
Mtu na bosi wake, mtu na ofisi yake.
Je, engineer anaweza akaropoka neno ambalo GSM hakuwahi kulisema? Hapana. Je, na hawa wana nguvu ya kuongea maneno ambayo hajawahi kuzungumzwa na uongozi? Jibu hakuna. Sawa mzuri? Maana yake sasa, sababu before ya GSM kusema hivyo, alianza Ally Kamwe Kuzungumza kwanza masuala ya kiwanja, akaelezea na ofisi. Juzi kwenye birthday ndio ikatoka taarifa kwamba GSM ameahidi kujenga uwanja, kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mtu lazima kwanza afanye research kwanza, angalie hela yake atairudishaje au anatoa kwenye faida gani. Shamba mzuri eh? Pia ni kujenga uwanja, faida yake itakuwa ni nini? Faida ya kwanza ni GSM Stadium inatumika hiyo GSM Stadium. Mfano mtu umempa zawadi afu nakaweka jina hilo, maana yake waweza wakalitumia mpaka kafa, kwa sababu hata uwanja unaona wa Kaunda Stadium ule uwanja umejengwa na alikuwa rais wa Zambia, anasema hivyo Kanisi Kaunda, ukapewa Kaunda mpaka leo ubadilika. Kuna maana kwenye masuala ya uwanja wa Yanga kuna nafasi pale ya mtu kutengeneza uwanja na kuweka jina lake. Hata mimi mfano ningeamua na mpunga wangu ni zaidi ya Yanga, ningejenga kama Ricardo Stadium, si ndio? Ningebaki. Kwa hiyo faida ya kwanza kwa hiyo kwa GSM Stadium. GSM ni nini? Ni kampuni inajishughulisha na biashara nyingi. Ukiwepo sehemu ambayo ya club kubwa afu jina lako linasoma pale, maana yake ni faida kubwa sana kibiashara, sababu utakaa miaka na miaka. Sangine mfano takriban labda gharama za Yanga labda kujenga kiwanja bilioni 30, si ndio? Wewe umejenga pale, umekaa miaka na miaka, maana yake hiyo miaka yote ungetumia kwa njia ya promotion isingefika bilioni 30 na ingepita, si ndio? Lakini unajenga kwa bilioni 30 afu unakaa kwa maisha marefu. Kwa hiyo hizo ni research ambazo washazifanya wenyewe, washaangalia faida yake na hasara yake, washajua wapi hela wataingiza, wapi hela itarudi, na ndio maana wakaamua kufanyaje promote. Kwa hiyo mimi naamini, yaani naamini kwamba mpaka wameamua kulifanya, basi jambo lina asilimia kubwa wanaweza kulifanya. Imebaki asilimia chache sana ya kulifanya. Sababu na moja ahadi pia nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa ahadi ambayo aliahidi engineer ndani ya miaka 4 ya urais wa Yanga, kabla hajaondoka Yanga au hajamaliza, ni kutengeneza uwanja. Na huu nafikiri anakwenda mwaka wa pili sasa anakwenda, si ndio? Kwa hiyo bado miaka miwili. Kwa hiyo naamini yale yote yale alikuwa hasemi tu engineer, yale yote ni mchoro ambao umechorwa na kwa lazima yatekelezwe. Na Waarabu ndio wako hivyo. Mimi nakwambia kwa siongei kinafiki. Mwarabu apendagi kudharauliwa. Mwarabu ipo lazima mchore Cristiano Ronaldo, Messi aweke pale, uwani apige dandani afu anye kahawa tu, alipe hela anayotaka. Waarabu wako namna hiyo. Waarabu ndio tabia zao. Madubai kuna alika kina Okocha kina nani, mabondia wanaalika waende kule Dubai. Yaani aingie tu ndani ale lunch na naye tu. Mabilioni ya pesa namba. Ndio Waarabu wako namna hiyo, wanajua kutumia pesa na wanajua kuzitafuta pesa. Kwa hiyo jambo mimi naamini lina asilimia kubwa kuliko kufaulu kuliko kufeli.
Yanga ametimiza miaka 89. Ukiitizama Young Africans ina deserve kwa umri wake na kwa vile ambavyo anavyovimiliki.
Ahadi sasa hivi wamechelewa. Wamechelewa sana. Maana miaka 89 ingekuwa ndio yaani unakufa, maana yake hakuna urithi pale zaidi ya jengo tu lile. Na jengo lenyewe hoi haya, lazima utafute mdhamini aje alijenge. Lakini bado nafasi wanayo, kwa sababu uzuri kwamba hawakuna vitega uchumi vikubwa sana, lakini wenyewe nakwambia wana kitu ambacho hakihamishiki. Unajua ukishakuwa na mali ambayo hahamishiki, hiyo ni deal pia. Wana mjengo pale mmoja, afu wanaingia nao huko Mafia su pale kwa mjengo kama miwili wa Jangwani, mjengo mkubwa tu. Kwa hiyo ni namna gani ya kutengeneza ile proper ile management na kufanya za club zaidi ndio inufaike kuliko mtu binafsi. Kikifanyika hicho ni rahisi. Moja hapo mfano kama leo hii wanakuja kwenye uwanja, klabu ikishakuwa na jengo lake na uwanja wake kwa pamoja, maana ni rahisi kuingiza mapato yake pia. Sasa hivi wanachama wanasajiliwa, kwa bado hawako mbali na maendeleo. Unajua hali maendeleo ni kujipanga tu. Unaweza ukaishi miaka sangine 60 ya njaa, alafu ukaja kupata neema ndani ya mwaka mmoja sangine 61 tu ile Mungu akakufungulia. Sasa inategemea wakati Mungu akufungulia akili yako mawili, ufidie miaka 60 yote ya njaa, utajiri wako usifa mzuri, ama utumie mwaka huu mmoja, baada hapo urudi kule tena ulipotoka, si ndio? Kwa ukiangalia Yanga sasa hivi miaka 89 mpaka kwanza wanakuwa na proud nao miaka 89, mpaka zamani mbao kwa hakuna. Yaani proud nao wanafanya mpaka birthday. Maana yake sasa jinsi mikakati yao walitengeneza, wanaweza kufidia ikaendana miaka 89 na maendeleo waliokuwa nayo. Sio nzuri, kwa sababu ukitazama uongozi wake kwamba wako proper, wanapanga mikakati mizuri, mikakati ambayo ukifanya kama mfano leo hii wanachama wanawasajili, si ndio? Haya, wanalipia kadi. Juzi wamezindua tu kadi sio VIP hapo ya milioni 1. Maana yake wote wale wakishaingia humo, klabu inakuwa labda ikawa na uwezo wa kuingiza zingine kila mwaka labda bilioni 10 au bilioni 20. Maana yake haujakosea, isipokuwa kwamba ulianza, yani umechelewa kuanza, lakini bado upo katika mfumo ule ule ambao ukiupanga vizuri inaonekana miaka yako iliyokuwepo 89 na mfumo wako sio mbaya. Lakini zingine mfumo huu ungeanza toka zamani wangekuwa mbali zaidi. Lakini kwa kuwa walichelewa, ile sio mbaya, kwa sababu klabu ni timu ambayo inakaa muda mrefu milele na mashabiki wake na mamake watakufa mashabiki, wataondoka wachezaji, wataondoka viongozi, ila klabu bado ipo. Kwa hiyo ikitengenezewa mfumo ambao mzuri, klabu yenyewe ijiendeshe yenyewe kama yenyewe, maana yake itazidi kutajirika zaidi siku za mbeleni.
Ricardo, tuzungumze na